Ubarikiwe ndugu mpendwa na mtazamaji, wewe unayenisikiliza popote pale ulipo. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo litukuzwe milele. Napenda nikwambie kwamba Yesu anakupenda sana, anakupenda ndugu mpendwa, wewe unayenitizama popote pale ulipo. Na umefanya jambo jema sana kuona kwamba unachukua muda huu kusikiliza ujumbe huu popote pale ulipo, maana ni wengi siku hasa hasa siku hizi na nyakati za mwisho wanapoona kwamba ni mahubiri ya neno la Mungu, wengi wanaona kama huu ni upuuzi, wengi wanaona kama ni kupoteza muda. Kwa hivyo hawachukui hata muda wa kusikiliza wasikie neno la Mungu linasemaje. Lakini nataka nikwambie wewe ambaye umechukua hata dakika moja kufikia hapa unaposikiliza ujumbe huu kwamba Mungu akubariki sana, akubariki na ubarikiwe na uone ushindi juu ya nguvu za giza ambazo zimeteka maisha ya wengi. Maana ni wengi wametekwa na nguvu za giza bila hata wao wenyewe kutambua. Maana unapoona hutaki kusikiliza neno la Mungu, maana unapoona kwamba neno la Mungu ni upuzi, unajua pale kwamba umeshapotea mpendwa. Sasa wewe unayenisikiliza hata umefikia hapa, nasema ubarikiwe, pokea ushindi juu ya nguvu za giza za kila aina zinazoweza kunyanyasa neema hii ya Mungu, maana hii ni neema pekee. Kumbuka hizi ni nyakati za mwisho, wengi shetani amewateka, hawataki kusikiliza neno la Mungu. Ndio maana wanaona kama kuna kitu ambacho kinawaudhi sana ni kusikia maneno ya Mungu, kitu ambacho kinawapotezea muda sana ni kuyasikiliza maneno ya Mungu, kama ujumbe huu unaokujia siku ya leo, ujumbe unaosikiliza katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mpendwa katika Yesu, leo nimekuja na ujumbe kadri Roho Mtakatifu anavyoniongoza, kadri Mungu alivyopenda kwamba ujumbe huu ukujie siku hii ya leo popote pale ulipo, sehemu yoyote ile ya dunia, kwamba ni ujumbe unaosema, je, ni sehemu ipi sahihi ya kumwabudu Mungu? Kwamba kuna sehemu yoyote kweli ambayo ni sahihi tunatakiwa, yani sehemu ambayo ni maalum kwenda kumwabudia Mungu tu, yani ni ile sehemu ambapo tunatakiwa uende kuabudu. Maana hapa mpendwa, tunaenda kusoma neno la Mungu, na wengi wenu mmetekwa katika hali, katika eneo hili la maisha. Maana wengi wenu mnaamini kumsali au kumwabudu Mungu ni siku ya Jumapili tu, ni siku unapoenda kanisani, na lazima iwe kanisani na sio sehemu nyingine. Lazima iwe sehemu, sijui kama ni msikitini, sijui iwe ni wapi, iwe ni wapi, ni wapi, wewe ndio unajua mnaposalia ni wapi. Yaani ni maajabu sana, wengi hamjui. Na hii ndio habari tunaenda kuisoma, kisa kati ya Yesu na yule mwanamke Msamaria. Yesu na yule mwanamke Msamaria. Yeye mwanamke Msamaria alikuwa anaamini kwamba kuna sehemu ya kuabudia ambapo wazazi wao walikuwa wanaabudia ile sehemu kwenye ule mlima. Na Yesu na kwa Yesu kwa Waisraeli kwamba Yerusalemu ndio Wayahudi, yani kwa Wayahudi kwamba wao Yerusalemu ndio sehemu ya kuabudia. Unaona sasa hapa labda na wewe umekalia vile, una mentality ya namna ile ile kwamba lazima mtu ukiwa kuwa mtakatifu, sijui wewe una imani kwamba labda ukienda Israeli ni taifa teule la Mungu, ndio taifa takatifu, kwamba ukienda pale utakuwa mtakatifu zaidi ya watakatifu, kwamba sijui, yani mnakuwa na akili za ajabu sana, mmepofushwa uelewa ni nini mfanye. Labda mnaamini kwenda kwa nabii wenu, anawaambia tunajenga hekalu la Mungu hapa, ndio sehemu takatifu. Kama unataka baraka lazima uje hapa, kama unataka uponyaji lazima uje hapa kanisani, au sijui ni wapi, lazima uende ile sehemu ndio utapokea uponyaji. Wapendwa, lazima tuwe macho. Huu ni muda wa kuamka, sisi tujue maneno ya Mungu yanasemaje. Na ndio maana naendelea kusisitiza wapendwa, nunua Biblia mpendwa, nunua Biblia usome mwenyewe, ujue ukweli neno la Mungu inasema nini. Sio kwamba tusikilize yale wanadamu wanasema. Tuende kusoma katika Yohana Mtakatifu sura ile ya 4. Tusome Yohana Mtakatifu sura ile ya 4, tutaanzia mstari wa 19. Hapa nimekwambia kama nilivyotangulia kusema ni kisa kati ya mwanamke mmoja Msamaria na Bwana wetu Yesu Kristo. Yule mwanamke sasa alikuwa na Yesu. Yesu akamwambia mambo yake yote, akamweleza ambayo hata hajamwambia. Yule mwanamke ndo akaja akakubali pale, akamwambia Yesu. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, Bwana, naona ya kuwa unabii, baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Unaona, kumbe kati ya inamaanisha kwamba Wa Samaria na Wayahudi hawa, wao Wasamaria walijua kwenye ule mlima, maeneo pale ambapo Yesu alikuwa na alimkuta yule mwanamke. Sasa wao kulikuwa na mlima, yule mwanamke yeye alijua kwenye ule mlima ndo Wasamaria walikuwa wanaabudia. Halafu anajua kwa Wayahudi panapotupasa kuabudia ilikuwa ni Yerusalemu. Unaona, na labda hata siku hizi za leo, unajua mpendwa, na nyie bado mnakaa kwenye mazingira yale yale, mnaamini labda sehemu fulani tunaenda kuhiji, labda tuende kwenye mfungo, labda muende sijui wapi, tuende sijui nani hii. Mpendwa, neno la Mungu hapa linaendelea kutuambia hapa yule na mwanamke. Kumbuka huyu ni shetani anavyowapotosha wengi, maana ukishaamini hivyo utakaa maisha ya kizembe, maisha ya Mkristo aliyekufa, maana unaabudu tu kwa wakati fulani na sehemu moja tu ndio unaamini kwamba ndio sehemu ya kuabudia. Lakini hapa tuone kwamba tuendelee kusoma tuone Yesu naye alisemaje. Na ndio maana Mungu amependa nikuletee ujumbe huu, we Mkristo ambaye umekufa kiroho, we Mkristo ambaye umetekwa kwenye akili zako, unajua tukienda kwa nabii, ukienda kwa mtume fulani, yani pale ndo kuna utakaso, yani ndo kuna anointing, ndo zipo pale. Na maeneo mengine hakuna kabisa. Lazima uwe pale, lazima uwe pale, vinginevyo hautaweza kupokea hata kama ni uponyaji, hautapokea labda lolote lile ambalo unahitaji kwa Mungu. Lakini tuone neno la Mungu linasemaje. Je, Yesu alimwambia nini yule mwanamke? Maana unajua hata wengi wenu nyie mnaabudu hata msichokifahamu, lakini mnaamini mkienda sehemu fulani tayari pale ndio mnamwabudia Mungu, ndio sehemu ambayo inaleta uwepo wa Mungu tu, kwamba ndio sehemu pekee na hakuna sehemu nyingine. Na mpo mnaoabudu msipokifahamu, kama Yesu alivyomwambia huyu mwanamke. Ule mstari wa 21, Yesu akamwambia, mama, unisadiki saa, unisadiki, yani uniamini mama, uniamini, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Unaona kwamba namwambia mimi ni amini nakwambia kwamba saa inakuja kwamba hakuna haja ya kuabudu, yani hamtaabudu kabisa, hamtaabudu kwenye mlima huu wala hamtahitaji kwenda Yerusalemu kuabudu. Anasema saa inakuja, inakuja. Hapa Yesu anamwambia kwamba amini, inakuja, yani hamtamwabudu Baba, yani hamtamwabudu Mungu katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ndio Yesu akasema, tuendelee kusema, ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Unaona, kumbe hawa Samaria hawa walikuwa wanaabudu wasichokijua. Labda na wewe mpendwa unaabudu usichokijua, unafuata tu, ni vile umeingiziwa kichwani, yani wamesha kubrainwash wewe, unasikiliza tu vya watu wanakwambia usipoenda kuabudia 1 2 3, yani wewe umelaaniwa, hauwezi kuona baraka, hauwezi kufanyaje, njoo kwa kanisa langu, yani wewe usipopanda kwenye madhabahu haya hautabarikiwa. Yani injili nyingi za ajabu za upotoshi nyingi sana zipo katika dunia hii, zipo katika dunia hii. Yani wewe lazima upande kwenye madhabahu hii, kama wewe sio wa madhabahu hii unajua hauwezi kupata baraka. Mnazisikia walio wengi. Sasa mimi nakwambia mpendwa, haustahiki kuwa madhabahu moja, haustahiki kuwa wa kanisa fulani, hautakiwi kuwa wa dini gani. Mpendwa, kumwabudu Yesu, kumwabudu Mungu kama Yesu alivyosema hapa, hahitaji kwenda kwenye ule mlima. Yule mama alikuwa anafikiria hahitaji kwenda Yerusalemu. Kumbuka wale wa Samaria walikuwa hawajui wanachokiabudu. Ndio Yesu akamwambia sisi wokovu unatoka kwetu sisi, na unaona unatoka. Kumbe wao Wayahudi walikuwa wanajua wanachokiabudu, lakini bado walikuwa wanamuweka Mungu kwenye mazingira fulani kwamba Mungu lazima aabudiwe sehemu ile. Lakini Yesu ndo akaja akawaambia hii saa inakuja, hamtahitaji kuenda Yerusalemu, hamtahitaji. Sasa na wewe unayeona kwamba ulienda Yerusalemu kama mtakatifu wa watakatifu, kumbuka kwamba hiyo sio injili, sio neno la Mungu. Bwana Yesu anatuambia nini hapa? Anasema saa yaja, hakuna haja ya kwenda huko Yerusalemu, hakuna haja ya kwenda kuabudia kwenye ule mlima alipokuwa nadhani yule mama, na kuwa hajui hata.
Ajue. Na nyie walio wengi mnapotoshwa, mnaletewa hata vitisho, mnajikuta mnaenda huko mnaabudu bila hata kujua mnafanya nini. Mimi kuna mtu anakwambia toa kwenye madhabahu hii, ibariki kwanza madhabahu hii ndio ikunenee. Mpendwa, hatubariki madhabahu katika jina la Yesu. Injili hizi tuzichunguze kwanza, lakini lazima tusome neno la Mungu, lazima tulijue hili neno la Mungu ili kwamba tuwe na uwezo wa kupima hayo maneno tunayoambiwa. Sasa mtu anakwambia oh, toa, ibariki madhabahu hii, toa kitu kwenye madhabahu hii. Sasa unaabudu hiyo madhabahu, tunamwabudu Mungu aliye hai, aliye hai. Hiyo madhabahu iliyojengwa ni vitu vya kibinadamu. Sasa tunaposema madhabahu, wengine mtaanza kusema oh, ni Mungu ni nini? Hapana wapendwa, tuhubiri injili ya kweli, injili ya kweli. Hakuna haja, hakuna kuambia watu, kuwatisha kwamba usipotoa kitu kwenye madhabahu hii hautabarikiwa, sijui usipofanya 1 2 3 hautabarikiwa. Mpendwa, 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 au usipokuwa mmoja wa waumini katika kanisa langu hauwezi kuona miujiza. Wengine wanakutisha, wanasema lazima unakuja kusali hapa, vinginevyo utapoteza muujiza. Sasa muujiza ambao umeupokea na ni wa Yesu Kristo, halafu usipoenda pale ulipopokelea unaisha. Wapendwa, ni muujiza gani? Ni muujiza gani kama hizi sio injili potofu? Injili potofu wanatupotosha wengi hapa wapendwa. Ndio maana neno hili linakujia siku ya leo, ili kwamba na wewe utafakari maneno unayosikia, ili kwamba na wewe uache Roho Mtakatifu wa Mungu akuongoze katika kuyasikiliza haya wanayoyasema. Maana Yesu mwenyewe ndo akamwambia yule mama, hakuna haja ya kusalia kwenye mlima huu, hakuna haja ya kwenda huko Yerusalemu. Maana walio wengi wangesema tuende kutoa Yerusalemu, tusipo kwenda kusalia Yerusalemu au tusipofanya 1 2 3 kwa ajili ya Yerusalemu ni hivi na hivi. Sasa wapendwa, neno la Mungu hapa linasema sio kwamba tuende kuabudia ile sehemu tu. Hapa neno la Mungu linasemaje? Tusome, tuendelee kusoma wapendwa. Kumbuka wokovu unatoka kwa Wayahudi. Wao kweli walikuwa wanajua wanachokifanya, lakini sasa kumbe na wao katika kuabudu kwao walikuwa wameshatengeneza mazingira, Mungu akamweka kwenye sehemu moja. Lakini hapa Yesu anasemaje? Anasemaje? Nakumbuka mpendwa, nikukumbushe kwamba wewe ujue kwamba ni hekalu takatifu la Mungu. Sasa wacha hayo maisha ya uchafu, hayo maisha ya dhambi, hayo maisha ya usengenyaji, hayo maisha ya uovu, hayo maisha ya uchawi, hayo maisha ya kutamka maneno maovu, hayo maisha ya vitisho kwa watu, kuambia wakitaka kubarikiwa waabudie kwenye mlima fulani, sijui wafanye 1 2 3. Mpendwa, hiyo sio injili ya Yesu Kristo. Mpendwa, hayo sio maneno ya Mungu. Kumbuka neno la Mungu hapa linatuambia nini? Hapa neno la Mungu linatuambia, tukisoma huu mstari wa 23 nasema, lakini saa inakuja nayo sasa ipo. Anasema lakini saa inakuja nayo sasa ipo. Ipo ni sasa hivi wapendwa, sasa hivi saa inakuja, lakini nayo ni sasa hivi. Sasa hivi ndo saa mpendwa. Sasa hiyo saa ni saa ya nini? Ni saa ya namna gani? Maana tunataka kujua sehemu ni sehemu ipi sahihi ya kumwabudia Mungu. Je, kuna sehemu maalum ambapo tunahitaji kwenda kumwabudu Mungu? Hapa ndo tunasoma neno la Mungu mpendwa. Neno la Mungu linasemaje? Anasema nayo saa ipo ambayo waabudu halisi, yani waabudu wa kweli, watamwabudu Baba, watamwabudu Baba katika roho na kweli. Unasikia, kumbe kumwabudu Mungu sio kuendaenda tu kanisani. Wengine mnafikiria mkienda kwa nabii akiwarushia maji mtakuwa mmebarikiwa, sijui mmefanyaje. Matambiko makanisani yamo, ama kanisa yenye matambiko, sijui mnanyoshwa maji, sijui mfanyeje, mnyunyiziwe maji, sijui awanyoshie mkono mnaanguka. Wapendwa, hizo ni injili potofu. Anasema hapa saa yaja inakuja nayo ni sasa, ambayo waabudu wa kweli au waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kumbe mapendo, tunamwabudu Mungu katika roho na kweli. Tunamwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa hiyo haimaanishi kwamba kuna sehemu moja ambayo tunatakiwa twende ndio tumwabudu tu Mungu. Kumbe kumwabudu tu Mungu unaweza kumwabudu popote pale ulipo, hata ukiwa ndani ya gari yako, hata uko unasafiri, unatoka mkoa mwingine kwenda mwingine, unatoka sehemu moja kwenda nyingine, unatoka nchi nyingine kwenda nyingine, bado unaweza kumwabudu Mungu, unaweza kumwabudu Mungu ili mradi tu unafanya katika roho na kweli. Maana ndio maneno ya Yesu alimwambia yule mama, akamwambia mama, we mwanamke, niamini, niamini mimi nakwambia hapa, mimi maana ndio najua kila kitu hapa, na mimi nakwambia haya ni maneno ya Yesu, sio maneno ya nabii wako, sio maneno ya mchungaji wako, lakini ni maneno ya Yesu Kristo. Umwabudu katika roho na kweli. Wengine hamjui hata mfanye nini, na ndio maana mnakuwa ni wakwenda kwenda tu makanisani, wakwenda kwenda tu kwenye madhabahu hizo ambazo wamewambia mpande na mbakie pale pale na Na ukiondoka pale utakufa, ukiondoka pale utaadhibiwa. Hata Mungu anapotaka umtumikie anakwambia wewe nenda fanya moja mbili tatu, lakini unaangalia nikitoka hapa labda mchungaji wangu atanilani au sijui nini na nini. Hata wengine mkiwaambia baba, Mungu naona mimi ananiambia nimtumikie katika njia hii moja mbili tatu, wanakwambia wewe tulia, inaweza kuwa ni sio Mungu anaongea na wewe, kwa sababu yeye anakutumia wewe kama kifaa. Sasa ni wakati mpendwa, wewe uangalie Mungu anakwambia nini, uangalie, uchunguze na utambue unataka kufanya nini. Sikiliza Roho wa Mungu na usikilize kile mwanadamu anakwambia. Kumbuka, kumwabudu Mungu sio kuwa katika sehemu moja, sio kwamba mpaka uwe wa kanisa hilo hilo, umekaa labda kwenye kanisa hilo miaka na miaka, umefungiwa hapo vifungo, wengine mnatengenezewa hata vifungo, mnashindwa hata kuondoka, hamwezi hata kuondoka, yaani kifungo hata walishawafungia wengine. Watumishi hawatumiki kiroho mpendwa, maana walio wengi sasa hivi wanamtumikia hata shetani na hawajui. Sasa mimi nakuletea ujumbe huu, ni neno la Mungu, ni maneno ya Yesu Kristo. Anasema saa inakuja na nayo ni sasa, kwamba waabudu wa kweli mpendwa, au halisi watamwabudu, waabuduo halisi watamwabudu Mungu, watamwabudu Baba, watamwabudu Baba, maana Yesu anamuita Mungu Baba, na wewe muite Mungu kuwa ni baba yako. Na kuna wengine hata mafundisho mengine yanakuja, wanakwambia hakuna vya baba, Mungu Baba, hiyo haipo, ni Yesu, Yesu ndio Mungu Baba, nini na nini. Kweli Yesu ni Mungu, Yesu ni Mungu, maana kuna Mungu yuko katika Utatu Mtakatifu, ni Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Sasa mpendwa, ujue kama Yesu alimuita Mungu Baba, na sisi lazima tumuite ni Baba yetu wa mbinguni, ni Baba yetu wa mbinguni. Mungu akishakubariki mpendwa, hakuna awezaye kukurani. Ndio maneno ya Mungu yanasema. Sasa tuone hapa neno la Mungu linasemaje wapendwa, tukamalizie neno la leo. Niamini kwamba unabarikiwa mpendwa, na macho yako yamefunguka. Hii hali ya kukimbia juu na chini, mnashindwa hata kuomba majumbani mwenu, mnashindwa kuanzisha ibada sehemu mnapoishi, mnashindwa kuwafundisha watoto wenu kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Ni sasa ni muda wa kuabudu, wa kuamka na kuanza kuwafundisha. Kumbuka, kuanzia nyumbani hapo hapo mnapoishi, lazima mwafundishe watoto wenu wajue kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Neno la Mungu linasema Mungu lazima tumwabudu katika roho na kweli, na haya ni maneno ya Mungu. Anasema hapa, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Nasema kwamba mstari wa 24, Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye inawapasa kumwabudu katika roho na kweli. Unasikia, Mungu ni roho wapendwa, anatafuta wale wanaomwabudu katika roho na kweli. Mungu ni roho, kwa hiyo wanaomwabudu lazima tumwabudu kwa roho na kweli. Sasa mpendwa, wewe uache kunafuata haya maelekezo ya kibinadamu, uache kuwa, mimi sijasema msiende kanisani, kanisani tunaenda wapendwa, ili kwamba tuimarishane kiroho, maana Mungu ametupa utumishi wa aina mbalimbali wapendwa. Kwa hiyo tunapoenda kanisani tunafarijiana. Kuna wengine ambao imani zao sio imara, kwa hiyo wanapokuja wanapokea, wanapata kuimarishwa kiroho wapendwa. Lakini ninachosema, tuache kuishi maisha yale ya kutegemea kwamba sisi kumwabudu Mungu ni mpaka tuwe kanisani. Tuache kuwa na zile mentality ya kwamba kumwabudu Mungu ni mpaka tuwe katika sehemu moja. Tujue kwamba tunaweza kumwabudu Mungu sehemu yoyote ile. Mpendwa, lazima cha muhimu tu kufanya ni kufanya hivyo katika hali ya roho na kweli. Mpendwa, kumbuke neno la Mungu linasema kwamba Mungu ni roho mpendwa. Mungu ni roho. Kwa hiyo wanaomwabudu lazima wamwabudu katika roho na kweli. Nami ninakwambia mpendwa, acha kufuata hayo maneno ya watu wanasema, toa sadaka kwenye madhabahu haya, sijui nini na nini, 1 2 3, au lazima ubakie kwenye hili kanisa, ukipima kuondoka hapa utaraniwa, sijui 1 2 3. Mpendwa, sikiliza Roho wa Mungu anakwambia nini, na wewe fanya kadiri ya Roho wa Mungu anavyokuongoza. Niamini kwamba kwa kuyasikia maneno haya Mungu anaongea na wewe, anataka umwabudu kwa roho na kweli. Waache kufuata mkumbo, waache kuwa wa dini fulani, bali uwe wa Yesu. Waache kuwa mtu wa nabii, bali uwe wa Yesu.
Wache kuwa wa kanisa fulani, wache kuwa wa mtumishi fulani, maana watu wengi siku hizi wanajijengea ufuasi, waona wafuasi wengi, labda kanisa lako lina mamilioni, lina maelfu na maelfu, na unajiona kwamba wewe ndio unatenda hata miujiza hiyo, unashindwa hata kumtukuza Yesu ambaye amekupa neema hiyo ya kumtumikia. Sasa mpendwa, ninakwambia amka, amka wewe ambaye umekufa kiroho, wewe ambaye umesinzia kiroho, wewe mpendwa usiyejua ufanye nini katika hali ya kumwabudu Mungu. Mungu hajasema uende kwa nabii, Mungu hajasema uende kwa mitume au mtume wako unayemwabudu, unayemzania kwamba yeye anasema tumwabudu kwa kweli, kwa roho na kweli, mpendwa, maana Mungu ni roho, hiyo lazima tumwabudu mpendwa katika roho na kweli siku zote. Hakuna udanganyifu katika Mungu. Hawezi kwenda kwa ujanja ujanja katika ufalme wa Mungu, maana yeye anajua yote yanayotuhusu sisi, maisha yetu. Hata tujifiche kwa namna gani, bado Mungu anatujua. Sasa mpendwa, ninakusihi, acha maisha yako machafu, acha maisha yako maovu, acha maisha yako ya wivu, acha maisha yako ya usengenyaji katika ufalme wa Mungu, bali amwabudu Mungu. Sasa utamwabuduje Mungu katika roho na kweli? Ni kwamba uache njia zako mbaya, acha maovu unayoyatenda, acha kumzoea Mungu, acha kuona kuyazoea mambo ya Mungu katika ufalme wa Mungu. Maana wengi wetu tunayazoea, yaani unaona unatenda miujiza, labda wewe Mungu amekupa kipawa cha kutenda miujiza, upako unatenda miujiza na maajabu, bado unazoea, unaanza kuwatisha watu, unawaambia mimi nitakurani, sijui nitafanya moja mbili tatu, na wewe unashindwa hata kuwa mnyenyekevu mbele za Mungu. Kwa hiyo wapendwa, acha tuwe macho, tuweze kujua Mungu anataka nini katika kumwabudu. Tusikarie kwamba kuna sehemu moja, tusikarie kama wale watu ambao wanaabudu hata wasichokijua. Wanajua wakienda sehemu fulani ndio watakuwa watakatifu. Wengine wanaenda huko, wanakuja wanatenda maovu, wanafanya maovu machafu sana ambayo hata kuyatamka ni aibu. Kwa hiyo wapendwa, fungukeni, mpokeeni Yesu Kristo na muwe wafuasi wa Yesu, usiwe wafuasi wa mtu yeyote. Nawe na mimi nakwambia usiwe mfuasi wangu kwenye YouTube kama hauyaishi yale unayosikia, yale ninayokuhubiria siku ya leo. Mpendwa, wewe ni wa Yesu. Kwa hiyo ishi maisha ya kumtukuza Yesu kila siku, kila saa na kila dakika na kila sekunde ya maisha yako, ili kwamba ajitwalie utukufu katika maisha yako. Mpendwa, ubarikiwe katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo kwa kusikiliza maneno haya, na niamini kwamba ni wakati nawe utaanza kuyaishi haya ambayo au ujumbe huu ambao umepokea katika siku ya leo, kwamba uishi katika kumwabudu Mungu katika roho na kweli, maana sio kukimbilia kwa manabii, sio kukimbilia kanisani, sio kuwa wa Jumapili tu, maana ndio Wakristo wengi tulionao ambao ni Wakristo wa feki. Mpendwa, ubarikiwe kwa kuwa umepokea neno hili kama vile Mungu anaongea na wewe. Ni ubarikiwe katika jina la Bwana Yesu Kristo.